Bwana Yesu asifiwe. Habari za tangu jana. Tukusanye mioyo yetu, kwa sababu mioyo bado naiona imetapakaa bado. Tukusanye mioyo yetu ili Bwana aweze kusema nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa hofu ndani yako ili Bwana aweze kukuhudumia. Amina. Ukae kama mtoto anayekaa kwa baba yake akiwa anasubiria yale ambayo angeweza kuyapokea kutoka kwake. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa tena siku nyingine na akatujalia neema ya kuweza kuiona. Ninambariki Mungu kwa ajili yako wewe ambaye aliyekutunza na kwa ajili yangu pia aliyenitunza hata nimeweza kupata kibali cha kusimama katika madhabahu yake asubuhi ya leo. Ni kwa neema. Na ninaamini kabisa yale ambayo Bwana amekusudia basi anakwenda kututendea. Tangu jana nimesema, na nafikiri ni kama miezi miwili nimesema, na jana nimesema, na leo nasema, na kila siku nitasema mpaka tutakapomaliza prayer summit. Prayer summit hii ni ya wale waliokusudiwa. Prayer summit hii haina shamra shamra. Prayer summit hii ni Mungu anataka kutusikizisha. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo, ndio maana tokea jana anasema habari ya moyo, ni mtu kuufungua moyo wake. Yaani hapa ni mtu ajue namna gani atatengeneza moyo wake ili kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa sababu gani? Kila kitu kimebeba majira yake na yakipita hayarudi tena. Sasa kanisa katika kuishi katika mazoea, mtu anajua kwamba hata prayer summit itapita, si bado tutaenda kanisani, si bado tutafundishwa. Lakini katika mwendo wetu wa wokovu, kila itwapo leo kuna vitu huwa vinafanyika. Bwana huwa anatenda, na katika kutenda kwake akimalizana na hicho anaenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo wewe utakuwa umepitwa. Kwa hiyo nisingetamani hata mmoja ambaye Mungu alimkusudia akapitwa katika kile ambacho Bwana amekusudia kusema naye. Na niseme tu kwamba tusikichukue ama tusichukue kwa kawaida kwa sababu tumezoea kusikia neno la Mungu. La hasha. Bali tuchukue kwamba ni neno ama yale ambayo Mungu ameweka ndani ya watumishi wake ambao wanaokwenda kusimama hapa. Tokea hii tumeanza jana mpaka tunamaliza prayer summit. Kila mmoja Mungu amempa neno ambalo limeconnect katika kile alichokusudia yeye kufanya. Sio kwamba ni mtu anatunga, lakini ni kile ambacho yeye Mungu aliyokusudia ndiko anaachilia sasa kwa kila atakayekuja kusimama, akiwa anajua baada ya hizi siku 7 anaenda kutukamilisha katika hatua ipi. Amen. Basi katika somo ambalo tulianza nalo jana, kwa wale ambao hawakuwepo jana, tuna somo ambalo tutakwenda nalo ambalo kichwa kinasema misingi itatikiswa. Misingi itatikiswa. Hilo ndio somo ambalo tunakwenda nalo. Na tuliangalia kwa sehemu jinsi gani misingi hiyo itatikiswa. Tufanye tu summary katika kupita jinsi gani misingi hiyo itatikiswa. Tukaona kwamba misingi ya maisha yetu ya wokovu, misingi ya maisha yetu ya kawaida itatikiswa. Na itatikiswa kwa sababu kuna kusudi. Na jana nilitoa mifano nikasema ya kwamba wakati wa kutikiswa, kwa sababu tumezoea kwamba tunamjua ni shetani, yani chochote kibaya kikitokea ni shetani. Safari hii nataka ubadilishe mtazamo. Sio kila kinachotokea kisichofaa ni cha shetani. Mkono wa Mungu unapokuwa kazini unaweza ukatenda katika kufaa, katika yani mema na hata katika mabaya. Biblia inasema kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, nafikiri sura 20, sura 20 mstari ni sura 18. Akasema wakati ambapo mfalme Ahabu alikusudiwa. Sasa ukisikia alikusudiwa, maanake ni jambo lilikuwa kwenye moyo wa Mungu. Jambo lilikuwa kwenye nini? Kwenye moyo wa Mungu. Nyakati wa Pili sura hiyo ya 20, no. Sura 18. Anasema mstari wa kwanza, basi Yehoshafat alikuwa na mali na heshima tele. Alikuwa na mali na heshima tele. Tena akafanya ujamaa na Ahabu.
Hata baada ya miaka kadhaa wa kadha, akamshukia Ahabu huko Samaria. Ahabu akamchinjia kondoo na ng'ombe tele, yeye na watu waliokuwa pamoja naye. Akamshawishi ili apande pamoja naye waende Ramoth Gilead. Ahabu mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafat mfalme wa Yuda, je, utakwenda nami mpaka Ramoth Gilead? Akamjibu, mimi ni kama wewe na watu wangu kama watu wako. Kwa sababu ukiangalia hao watu ni wafalme, walikuwa wanasimamia jamii ya Mungu. Huyu ni mfalme wa Yuda, huyu ni mfalme wa Israeli. Kwa hiyo ni ndugu wale wamepewa kazi ya kuwasimamia watu ambao ni taifa la Mungu. Akamwambia, watu wangu kama watu wako, nasi tutakuwa pamoja nawe vitani. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusii kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya manabii watu 400. Akawaambia, je, tuende Ramoth Gilead vitani au niache? Wakasema, kwea, kwa kuwa Mungu atautia mkononi mwa mfalme. Atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema kamwe, ila siku zote mabaya, naye ndiye Mikaya mwana wa Imla. Yehoshafati akasema, la, mfalme, usiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida mmoja akasema, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wamekaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao, wakikaa penye sakafu pa kuingilia lango la Samaria. Nao manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizi utawasukuma Washami hata watakapoangamia. Na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramoth Gilead ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja yasema mema kwa mfalme. Neno lako basi naliwe kama mojawapo lao, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama aishivyo Bwana, neno lile atakalolinena Mungu wangu ndilo nitakalonena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, tuende Ramoth Gilead vitani au niache? Akasema, kweeni mkafanikiwe, nao watatiwa mkononi mwenu. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli? Mikaya, nitarudia mstari wa 14. Na alipojibu kwa nitaanzia 13. Mikaya akasema, kama aishivyo Bwana, neno lile atakalolinena Mungu wangu ndilo nitakalolinena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, tuende Ramoth Gilead vitani au niache? Akasema, kweeni mkafanikiwe, nao watatiwa mkononi mwenu. Mfalme akamwambia, mara ngapi nitakuapisha usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika. Yaani ukiangalia hapa unaona jinsi ambavyo mfalme yule alikuwa amekusudiwa kufa. Nisiende mbali sana. Alikuwa amekusudiwa kufa na Mungu. Utaikuta huko mbele ukisoma zaidi. Alivyokuwa amekusudiwa kufa, moyo wake ulikuwa katika kutapatapa. Sasa anapoambiwa la kweli, yeye haliamini. Ameambiwa la uongo pia haliamini. Kwa sababu pepo aliingia kwa wale manabii 400 wote. Lakini Kwa Mikaya pepo hakuweza kuingia. Kwa hiyo Mikaya alikuwa amelibeba neno la kweli ambalo mfalme alikuwa hataki kulisikia. Alikuwa haiko tayari kulisikia. Sasa tunauona moyo hapo, moyo wa mfalme Ahabu ukiwa hautaki kusikia chochote kinachotoka kwa Mungu, kwa sababu ndani ya ule moyo hakukai kitu chema. Hicho ndo ambacho kilikuwa shida ya Ahabu. Na hakukai kitu chema kwa sababu Ahabu alikuwa ni mume wake nani? Jezebel. Kwa hiyo tayari ndani yake kulikuwa kumebeba ufalme mwingine ambao ndio ukiangalia manabii 400 ni wale ambao walichukuliwa na Jezebel. Jezebel alichukua manabii 850. Walikuwa 400 na wale 450. Sasa ukiangalia nani huyu Elia aliua manabii 400. Ndio aliua, yani aliua nusu ya wale manabii, lakini manabii wengine hakuwaua, ambao ndio waliendelea kusimama na kuendeleza kazi ya adui katika Israeli bila Elia kujua. Elia akifikiria kwamba aliwamaliza. Sasa hawa ndio hao manabii ambao walibeba hiyo roho ambayo walinunuliwa na Jezebel, wakawa wanatumika kwa roho ya shetani. Sasa hiyo ni Jumapili tulijifunza, lakini ngoja tu niizungumzie hapa, itatusaidia hapa. Tukazungumzia Jumapili, tuliangalia tukasema kwamba roho hazifi, lakini watu wanakufa. Na ukitaka kujitafuta, tafuta watu walioishi zamani, ama ukitaka kumjua mtu ni nani, utaikuta hiyo roho ilikuwa na mtu fulani. Wako humu ndani ya Biblia, tulisema Jumapili. Tukasema mtu unaweza ukajitafuta huko kwenye Biblia ukajikuta, ama ukakuta watu. Kwa hiyo ili uweze kujua huyu mtu ni nani, utamkuta mtu pale. Sasa ukisoma historia ya yule mtu utamjua yule mtu ambaye alipo. Sasa tunaona kwamba huyu Ahabu moyo wake ulikuwa tayari umebeba uharibifu, ambapo alikuwa hataki kusikia habari za Mungu. Na ni kwa sababu moja tu, alikuwa tayari ameshakusudiwa mabaya. Lakini jana amekusudiwa kufa. Lakini jana tuliona, tukaona kwamba sisi kama kanisa ni jinsi gani ambavyo tumeipata ile neema ambayo inatuhifadhi. Inatuhifadhi kwa maana kwamba yule malaika ambaye amesimama akitutetea, ambaye mguu mmoja ameweka, nimeelezea jana, ameweka kwenye bahari na mguu mmoja ameweka katika nchi kavu, kwamba akizuia ule ufalme wa shetani usiachilie mabaya. Nikasema kwamba kipindi hicho ambacho ama kazi hiyo ambayo malaika huyo alikuwa anaifanya ni kazi ambayo ilikuwa inazuia mabaya yatokanao na shetani, ili kuweza kutoa nafasi kwa kanisa kuweza kutengeneza. Lakini sasa tunapokuja katika kipindi hiki tunachokwenda kukiingia ama tumeshakiingia, ndio nikasema kwamba sio kila baya linalotokea latokana na shetani. Sasa nataka ubadilishe mtazamo wako, kwa sababu kila mmoja amejua kwamba chochote kibaya kikitokea katika maisha yangu ni shetani anahusika. Sasa hivi Mungu atahusika katika asilimia 99.99. Shetani atahusika katika pointi ndogo sana. Kwa nini? Kwa sababu ni majira ambayo Mungu anatengeneza ama analikusanya kanisa lake. Na katika kulitengeneza, kulikusanya, niseme kulikusanya, katika kulikusanya kanisa lake kuna matengenezo anayafanya. Na yale matengenezo anayofanya yanaenda, hayaanzii mahali, yanaanzia kwenye msingi. Ndio maana tunajifunza, tumesema kwamba tunajifunza kuhusiana na misingi kutikiswa. Kwa maana kuna hali ambayo tumeizoea ya kwamba kwa sababu nimeshaokoka kwa hiyo basi mimi naenda mbinguni. Lakini kuna misingi, ile misingi ambayo ilikuwa nimekaa nayo, pamoja na kwamba mimi sasa nimeokoka, lakini kuna maeneo fulani ya maisha yangu ambayo yalijengwa katika misingi ambayo sio ya Mungu. Wakati Mungu atakapokuwa anapita kwa ajili ya kutikisa, kwa sababu sio kwamba atatikisa kwa huyu alafu aruke kwa huyu aruke kwa huyu. Yaani ni ile kwamba itapita kwa kila mmoja, na kwa kila mmoja itakaopita kwake, kwa sababu yeye amekusudia kutikisa nini? Misingi. Misingi ambayo tuliishi nayo, misingi ambayo tulizaliwa nayo, misingi ambayo tulijengewa ama tulijijengea sisi wenyewe, Katika maisha yetu. Hiyo ndio misingi ni mingi ambayo tunaishi nayo. Na kwa sababu tulidanganywa ya kwamba ukishaokoka ni basi. Ni kweli ukishaokoka ya kale yanakuwa yamepita. Lakini kuna jinsi ambavyo mtu huyu ama mimi Helena tangu nimeokoka, kwa sababu kuna misingi ambayo bado iko hai na bado imebeba ule uhai ndani yangu, imenisababisha mimi kushindwa kuishi katika mapenzi ya Mungu. Na leo sura ya kanisa kama tunavyosema, sio leo, yani sura ya kanisa niseme kwa ujumla ambayo inayoonekana sio ile sura ambayo Mungu anakusudia ama aliikusudia ama aliitaka kanisa lake liwe. Na sasa kwa sababu amefika mwisho, anataka kuja kulichukua kanisa na halioni, anarudi kwenye roots. Ni kitu gani kinasababisha kanisa langu haliwezi kufika kwenye hatua ninayotaka mimi wafike? Kwa sababu hiyo anarudi kwenye misingi ili atikise ile misingi. Wewe sikiliza, ukiwa na mwembe au mti wowote wenye matunda ambayo kuna matunda kule juu, ukipura, si unajua kupura, yaani hivyo ukipiga utaangusha moja ama mawili. Ukichukua kindoano kile, sio mti ukafanyaje ukafanya hivi, ile ndoano uliotengeneza hivi haiwezi kwenda kuangusha maembe mengi, itaangusha lile moja ama ile bunch peke yake. Lakini nikipanda nikasimama kwenye ile branch nzima nikaitikisa hivi, ina maana yataanguka yaliyoiva na mabichi, yaani lazima yatalegea pale, yataanguka chini. Sasa hicho ndicho ambacho Mungu anaenda kufanya sasa hivi katika mwendo wetu wa wokovu. Alikuwa anapita na kile kinini kinatolewa hiki, inachukuliwa tap, inalengwa, inaanguka moja hivyo. Lakini sasa kwa sababu haupo tena muda wa kuendelea kufanya haya, ndio sasa anaenda kushika msingi, anaenda kuitikisa. Na hapo ndio maana anataka tujifunze ili tuanze kuyatendea kazi. Yamkini tungeweza kufanya hayo mapema, misingi ile ingeweza kubomolewa. Lakini kwa sababu hatukuweza kuyafanya hayo, aidha kwa kutokujua ama katika malezi tuliyoyapata, tumejikuta katika aina fulani ya maisha ya wokovu usioeleweka. Yaani ni wokovu usiobeba sanduku la posta. Ni kama vile barua iko hapa, haina sanduku la posta. Barua hiyo haijulikani inapelekwa wapi, kwamba inapoingizwa kwenye itapelekwa kwenye box gani. Mimi nikiandika barua nikaweka ndani ya box nini bahasha, alafu nikaenda nikaitumbukiza kwenye sanduku la posta. Ukishatumbukiza wewe unaona upande huu, lakini upande wa pili kuna wanaochukua kwa kule ndani, wewe huwaoni. Wakishachukua wale ndio wanaenda kusort out. Kuna watu wanakuwa na meza, wanakuwa wamekaa pale, hii inaenda Tabora, hii inaenda wapi, sijui inaenda wapi, inaenda wapi, box hii, hii ni wilaya fulani. Zinatumwa kwenye mikoa, zikifika kule zinachambuliwa, zinaenda kwenye wilaya, zikifika kwenye wilaya zinachambuliwa kuingia kwenye box husika. Zikifika kwenye box husika ndio barua inaweza ikanifikia mimi. Kwa hiyo sasa mimi nimeandika barua yangu nikaitupa kwenye sanduku. Hakuna address, hakuna chochote. Ile barua haiwezi kwenda kwa sababu haijulikani inapelekwa wapi. Haijulikani itawekwa inaenda Bukoba, inaenda Moshi, inaenda Arusha, inaenda wapi? Hamna. Kwa maana yake ile barua inakuwa imepoteza mwelekeo. Kwa maana yake ni kwamba taarifa iliyoko ndani ya barua ya bahasha ile haiwezi kumfikia mhusika. Na kwa sababu hiyo sasa, kama ilikuwa ni taarifa muhimu, kuna vitu vitaharibika ndani ama kwa mtu, kwa sababu taarifa ambazo alikuwa azipate hawezi kuzipata kwa sababu barua haijamfikia. Sasa maisha yetu ya wokovu yamebeba mtazamo huo wa kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ile sura ambaye Mungu ama tuseme Kristo aliikusudia aweze kuiona kwa kanisa, imemchukua miaka mingi sana hajaweza kuiona. Na kwa sababu hajaweza kuiona, na kama anaiona ni kwa wachache, ndio maana sasa ameamua kutikisa misingi.
Kwamba anapita mwenyewe mwenyewe katika dakika hizi za mwisho ili aweze kubomoa bomoa kila kitu kilichoko ambacho kimesimama kama kizuizi kunizuia mimi na yule na yule na yule. Kwa nini nasema hivi? Tukisema habari ya kutikisa misingi ni kwamba si tulizoea kwamba kitu kibaya kikitokea ni shetani, si ndio nimetoka kusema? Ndio nikasema badilisha mtazamo kuanzia leo. 90% point kadhaa, hakikisha kwamba unakaa chini na kutafakari, kwa sababu sasa Mungu ndo anayekwenda kuhusika katika mtikisiko unaokwenda kufanyika kwa kanisa. Nikisema hivyo nina maana hii. Kwa wale ambao watakuwa walishaamua kwenda huko, yani nikisema kwenda huko kwamba wameshajiharibu ama walishaharibiwa, waweke pembeni. Kwa wale ambao wamekaa katikati kwenye uvuguvugu, hao wanaenda kutikiswa. Kwa wale waliosimama imara, hao pia wanaenda kutikiswa. Na wanaenda kutikiswa ili basi ule msingi ambao hautokani na Mungu uweze kuchambuliwa. Yaani yakianguka yote ndio yatachambuliwa. Sasa kwa sababu ni Mungu ndio anayekwenda kufanya hayo, kipindi hichi ambacho tunachokwenda kukiingia, Dorcas hawezi kunikimbilia mimi akaniambia nina shida, nina hiki kimetokea. Atanikuta na mimi pia niko kwenye shida, kwa sababu ni misingi inafanya nini? Inatikiswa ya kila muumini. Kwa hiyo Edward akinikimbilia mimi, kwangu ndio kuna waka moto, kunateketea kabisa, kwa sababu kila mmoja anaguswa ama ataguswa kwa njia yake na kwa jinsi yake kulingana na misingi. Sasa haya najaribu kutoa kama dondoo kwa sababu yatatokea. Sasa ukiona umekimbilia kwa mtu ama umempigia mtu simu, anakueleza habari, unamweleza habari zako, anakwambia mimi nina ya kwangu tele, wala hata sijui niyapeleke kwa nani. Fahamu ya kwamba ndio kipindi hicho kwako sasa ndio kinafanyika kwako. Kwa hiyo ni kipindi ambacho hakuna mtu anayeweza kusimama na kusema kwamba anaweza akatatua. Maanake ni nini? Hata mtu akijaribu hataweza, kwa sababu hilo ni limekusudiwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana tumesoma habari ya Ahabu kwamba Mungu alipokusudia Ahabu kufa, hakuna aliyeweza kuzuia. Manabii 400 walitoa unabii ambao ni kinyume na makusudio ya Mungu. Na nataka kusema hivi, wale wanaokimbia kimbia wakitafuta maombi na maombezi, mimi sijasema usiende kutafuta ama sijasema watu wasiende kutafuta, lakini kipindi cha maombezi hayo kimefika mwisho. Sijui kama kuna mtu ananisikia nasema nini. Kipindi cha hayo kimefika mwisho, kwa sababu hakuna maombezi yatakayoweza kusimama kwenye mtikisiko wa misingi. Ni kwamba kila mmoja anayepita katika mtikisiko huo akifikiria ya kwamba anaweza akaenda, hata ukapanda ndege ukaenda Nigeria, hata ukapanda basi ukasafiri ukaenda wapi, haitakusaidia na haitafaa. Hiki ni kipindi ambacho katika kutikiswa kwa misingi hiyo ni Mungu anataka kila mtu aweze kusimama kwa miguu yake, kwa sababu hakuna kinyonge kitakachopenya. Na mtu asiyeweza kusimama kwa miguu yake, hicho ni kitu gani? Ni kitu kilicho kinyonge, na kitu kilicho kinyonge hakiwezi kupenya. Kwa hiyo hii ndio maana nakupa hizi taarifa mapema ili ujue namna gani unaenda kujizatiti kwa ajili ya kwenda kusimama. Kama kuna mtu alikuwa amezoea, na kama wewe ni mtumishi na ulikuwa umezoea kuwabeba watu kwa sura hiyo, acha mara moja, kwa sababu utapeleka watu jehanamu. Hichi ni kipindi ambacho Mungu mwenyewe anakwenda kupita. Tumejifunza jana, tulianza kusema hiyo jana kwamba malaika wa saba ndio ameachiliwa sasa. Yule ambaye alikuwa amesimama na ule upinde wa rainbow akizuia na kumkumbusha Mungu, kumbuka ahadi yako, kumbuka ahadi yako. Na mguu wake mmoja ukiwa umesimama kwenye mafuriko, kwenye maji yale ambayo wakati shetani anataka kuachilia mafuriko ya uharibifu kwa kanisa, mguu wake umesimama pale ukizuia. Yule anamaliza kazi yake sasa. Anamaliza kazi yake sasa kwa sababu gani? Ndio kipindi ambacho watu walikuwa wanabebwa. Sasa kipindi hicho kimemaliza muhula wake, kimemaliza majira. Hichi ndio tunachosema kwamba kanisa tunapaswa kuelewa majira na nyakati, kwamba tunaishi katika nyakati gani, na hata kama tunasema tunaishi katika nyakati za mwisho, nikitoa introduction jana nilisema hata kama tunaishi katika nyakati za mwisho, lakini tunafahamu kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho kiulimwengu.
Ndio maana kila mtu utamsikia anatoa taarifa za wakati wa mwisho kulingana na matukio yanayoendelea kiulimwengu. Wako sahihi. Na labda niliposema kwamba tutakuja kujifunza hiyo, watu wengine walifikiria nitakuja anza kusema mwaka fulani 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 hiki kitafanyika, mwaka fulani fulani fulani. Mimi nimepewa kuyasema majira ya kanisa, kwamba wakati haya yanafanyika ndio wakati ambapo kanisa linatakiwa lifanye kitu, kwa sababu ndio maandalizi ya kanisa ya kuja kuchukuliwa. Kanisa halitakuwa limejiandaa vyema kwa kutambua tu kwamba haya ni majira ya wakati wa mwisho. Kwa hiyo sijui Israeli wanapigana na Palestina, sijui kwa hiyo sijui nini nini, hii ni vita vya Armageddon, hata vikao ni vita vya nani, hivyo havituhusu sisi. Hiyo ni taarifa kwa ulimwengu, lakini kinachohusu kanisa ni nini? Ndio hicho ambacho kanisa halina taarifa. Tumesema jana, kanisa halina taarifa na majira yake. Sasa ipokee taarifa hii uijue majira ya kanisa, kwamba majira ya kanisa ndio majira haya sasa. Kama wewe ulikuwa umezoea kwenda kutafuta misaada, anza kujikusanya, kwa sababu Mungu anaanza kuitia nguvu miguu yetu ya wokovu, ili mtu aweze kusimama mwenyewe ndio aweze kuingia, kwa sababu sasa analiandaa kanisa. Mtikisiko huo ni kwa sababu ya kuliandaa kanisa. Historia yoyote itakayokuwa inaendelea, mambo yoyote yatakayokuwa yanaendelea kinyume na hayo, ni ya yale ambayo bado yako kwenye mfumo wa kuongeza watu kuja kanisani na ya kuendelea kupanua dhehebu letu na dini yetu, ambao huo muhula wake umefunga ukurasa. Muhula wa huo ama ya hayo umefunga ukurasa, kwa maana kwamba Mungu sasa analitaka kanisa lake, kwamba liko wapi, analitaka kanisa lake. Limeshikiliwa wapi, analitaka kanisa lake. Liko kwenye dhambi, analitaka kanisa lake. Ndio maana alimwachilia yule malaika akabaki amesimama akitushikilia, akizuilia, akizuia na ile hasira, akizuia na yale machafuko. Jana tukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo kama ni kuangamizwa kanisa lingekuwa limeshaangamizwa na Mungu, lakini kwa sababu yule malaika alikuwa ameachiliwa na amesimama, kanisa lilikuwa, Mungu akitazama anaona ule upinde, anasema basi hasira yake inaisha, hasira yake inaisha, hasira yake inaisha, hasira yake inaisha. Lakini tunapoenda tunafikia mwisho, tukitazama na tukaangalia taifa la Israeli, hasira ya Mungu ilikuja kuwaka juu ya Israeli wakati wamefika mwisho. Yaani wakati wanaiona pale ndio tunakoenda, ndio hasira ya Mungu ilikuja kuwaka. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba katika safari yote ambayo walitoka nayo, nataka uelewe kipindi tulichonacho sasa katika historia ya Israeli. Katika kipindi chote ambacho hawa watu taifa hili walitoka kule Misri, walipita, ilikuwa safari ni ndefu, miaka 40 sio mchezo, ni umri wa mtu mzima. Sasa miaka yote hiyo mtoto anazaliwa mpaka anafika miaka 40, watu wanasafiri. Miaka 30 na watu wanasafiri. Kwa hiyo miaka yote hiyo Mungu aliwavumilia. Alishindwaje kuwavumilia katika ile dakika chache iliyobaki? Ndio historia ya sasa nayosema na wewe. Ndio majira ya sasa nayosema na wewe, kwamba kipindi tunachokwenda kuangia sasa, ama ndio tumeshakiingia, maana tulifunga ukurasa mwaka jana 2022. Nimesema sana chuoni, wale waliokuchuoni nimekuwa nikisema sana kuhusu hilo, lakini nilikuwa najua kwamba nitakuja kuyaelezea ikisema kwamba mambo yote yamefungiwa ukurasa 2022. Tukasema 2023 ni kipindi cha matengenezo, cha shifting, yani cha uhamisho, mageuzi, ili kuingia katika hatua nyingine. Na mtakuja kuniambia.